Kila aina ya baraka unayotaka, kila aina ya kitu unachokitaka, kila aina ya hitaji unalotaka limeshatengenezwa tayari. Liko wapi? Rohoni. Niliwahi kuambia kwamba Mungu hafanyi kazi toka Mungu alipopumzika, hajawahi kufanya kazi mpaka leo. Kwa hiyo hata kumwambia Mungu, shuka yeye Bwana unitendee, Mungu ashuki. Never, never. Jaribu piga maombi yako yote. Hata kama ni mchana umekuja ukaita, "Eh Bwana, shuka unitetee." Ukasikia wapepo wachawi wanakimbia. Useme Mungu ameshuka, Mungu ashuki. Mungu ashuki sababu ya mapepo. Yaani Mungu ashuke, ashushwe na mapepo. Never, Mungu ashuki. Mungu hafanyi kazi yoyote. Mambo haya yote kusema Mungu akasaidia, Mungu asaidii. Mungu asaidii, Mungu hakusaidii chochote. Nitakwambia kwa nini. Mungu alishatengeneza mfumo wake wa kutosha kukusaidia kile unachokitaka. Yaani ni mfumo. Sasa hivi jamani, ukipiga nyota 102 reli, ukapiga okay kwenye Tigo, kwenye Airtel, kwenye Halotel, nini kinachokuja? Salio, si ndio? Je, kuna mtu anabonyeza muda huo? Ni system. Si ndio? Kwa Mungu alishafanya kazi, akamaliza, akapumzika, system ameshaiweka. Mungu amepumzika mpaka leo. Mpaka leo Mungu amepumzika, mpaka leo Mungu amepumzika. Hafanyi kazi. Hafanyi kazi. Kwa hiyo ukimwita Mungu shuka utende, ashuki yeye. Nguvu yake iliyo kwenye mfumo wake ndio inayoshuka kufanya. Mungu ashuki. Na nitakueleza jambo. Ni kinyume cha sheria Mungu kushuka duniani kufanya jambo. Yaani kama ilivyo kinyume cha sheria, wewe Doe kumiliki bunduki bila hatua kamili kufuatwa, ndivyo ilivyo na Mungu kuonekana duniani. Kwa nini Mungu hawezi kuja duniani? Mungu ameweka kanuni yake kwamba huwezi kumuona kwa macho yako ukafanyaje? Ukaishi. Kwa sababu Mungu anakupenda, hawezi kuruhusu kuja ufe. Ameweka mfumo ambao una uwezo wa kuja ukakuhudumia kwa kadri unavyotaka, alafu mfumo wake ukabaki vile vile. Wewe ukapokea vya kwako na mfumo ukabaki vile vile. Kwa hiyo usitegemee, Bwana shuka katikati ya adui zangu utende. Never. Mungu hashuki katikati ya adui zako au nyuma ya adui zako au mbele ya adui zako. Ila ana mfumo wake ambao unajua ukimuita ni sasa umebonyeza nyota 100 na reli nyota 102 reli nyota, salio linakuja. Kwa hiyo ukisema Baba nakuhitaji kwenye vita yangu, Bwana shuka, Mungu anajua ashushe kipi. Kwa hiyo inakuja nguvu ya Mungu inakutoa pale pa. Unajikuta namba ya pili umeshinda. Wewe unasemaje? Nalimuona Mungu akishuka na kunisaidia. Actually, it's not God. Sio Mungu. That was not God. That was his power. Hiyo ilikuwa ni nguvu yake. Hakuwa Mungu. Kwa kuwa Mungu hawezi kushuka. Kwa sababu Mungu akishuka ukimuona tena usiku, Mungu akitokea pa una vanish, unapotea. Wewe muulize Enoki alipokuwa na Mungu nini kilitokea? Aliishi. Enoki anatembea na bila sema, kisha Enoki akatembea na Mungu. Kisha hapo unasema hakuwepo. Yaani hakuwepo, yaani Kiswahili chenyewe kinakosa maneno mazuri. Enoki akatembea na Mungu kisha hakuwepo. Hakuwepo, alienda wapi? Manake aliyayuka. Amen. Hakuna maombi yoyote utakayoyaomba yamfanye Mungu aingie kuunda jambo tena. Hakuna. There is no such a prayer of which you can pray that can make God go and create something new again. Never. Hakipo. Kila aina unachokihitaji kipo kwenye mfumo wa kimungu. Kwa hiyo ni mfumo tu wa kimungu unaohitaji ukufanyie jambo.